Serikali haijafanya kitu wakati kuna nchi ndio barabara yao.
Mwambie
Ilikuwa ni shughuli
Nimekusikia.
Eh?
mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata.
Ina maana barabara hii ni ya kwenu, sio barabara ya wananchi.
Barabara ya wananchi mheshimiwa.
Sasa wananchi mbona hawapo hapa kama barabara ya wananchi? Au unataka kuonekana kama serikali haijafanya kitu, wananchi wasijue kama serikali imefanya kitu katika eneo lao? Wewe ni mpinzani na wenzako. Maana yake ni nini? Wewe ni wa nini? Meneja wa nini?
Mimi ni mhandisi wa halmashauri ya jiji. Halmashauri ya jiji.
Mratibu wa nani wa mradi huu ni nani?
Ni huyu hapa.
Mimi hapa.
Ehe, wewe ni mratibu.
Ndio.
Kwa nini hii barabara leo tutakuja kuzindua wananchi hapa hawapo? Hii barabara nataka mfanye sabotage moja ionekane Mheshimiwa Rais hajafanya kitu hapa. Ambao wananchi ndio baba wananchi.
Mheshimiwa Waziri, naomba msamaha.
Eh? Unaomba msamaha wakati Mheshimiwa Rais hapa ameweka fedha, watu wataka kuja kusikia wananchi wao, rais wao amefanya nini hapa, mmeficha ili mradi wananchi wasijue kwamba, alafu kesho na kesho kutwa tunasema serikali haijafanya kitu hapa. Wewe ni mratibu wa
Mimi ni meneja wa TARURA.
meneja ya TARURA?
Ndio, ambaye ndio mratibu wa mradi wa TESI.
Ndio ni mratibu wa mradi wa TSP. Hapo sasa wewe ndio kwa makusudi ndio umefanya ili mradi kwamba watu wasijue kwamba hapa rais amewekeza fedha kwa ajili ya kuja kujenga.
Mheshimiwa Waziri, naomba msamaha kwa sababu tulikuwa tunashirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa jiji.
Ehe. Ehe.
Mimi kama meneja wa TARURA nilijua mtendaji amepata.
Wewe si ndio barabara zako na uratibu?
Ndio, ndio, ndio.
Ama sio? Kwa hiyo unafanya sabotage ili mradi kwamba isionekane hapa rais ameweka fedha, wananchi wasijue hapa. Alafu kesho na kesho kutwa wananchi wanasema kwamba hakuna lolote serikali ya Magufuli imefanya, wakati hapa mji wote tumeweka barabara za lami. Eh?
Ni kweli Mheshimiwa Waziri.
Sasa ndugu yangu nakwambia, kazi yako meneja TARURA kuanzia muda huu hapa nani katika jiji la Arusha haipo. Sawa? Tutakupeleka halmashauri yoyote nyingine ambayo inakufaa, sio katika jiji kama hili la Tanzania. Umeelewa? Umeelewa? George uko wapi? Mpigie simu mtendaji mkuu wa TARURA, mwambie kwamba nimemuondoa katika eneo hili, atafutiwe halmashauri yoyote. Haiwezekani Mheshimiwa Rais hapa amewekeza miundombinu ya barabara. Leo hapa tunakuja kunena hapo hakuna hata mwananchi hata mmoja. Ndio nyinyi mnataka kusema kwamba hapa Magufuli hajafanya kitu wakati ameweka mtandao wa barabara hapa, si ndio maana yake?
Mheshimiwa Waziri, naomba angalau nipe nafasi niongee mawili matatu.
Ehe.
Mimi nimepewa barua kama kopi kwamba tutashirikiana na ofisi ya jiji, ni mradi wangu, utashirikiana na mradi na mkurugenzi wa jiji kuangalia ni barabara gani waziri tutampeleka atembelee.
Ehe. Wewe si ndio mradi wako? Ehe. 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 Ehe.
Sasa swala la kwamba wananchi huko, ndio, ndio,
Ngoja kwanza, sikiliza. Ninyi ndio watu mnaofanya, nyinyi ni wataalamu ambao mnafanya serikali isijulikane imefanya jambo. Wakati hapa sisi Arusha tumewekeza fedha nyingi, ninyi ndio wataalamu mnaofanya kwamba serikali ionekane hapa haijafanya jambo.
ni kweli, ni kweli,
Wakati mji wa Arusha tumetandaza barabara.
ni kweli Mheshimiwa Waziri, ni kweli kabisa,
Umeelewa? Wenzako Moshi, wenzako Tanga, wenzako wote ni kutoka kwa nani?
ndio.
Ina maana wewe hapa ndio unaficha hata wananchi hapa majirani wasijue kwamba hii barabara kwamba kuna fedha serikali imewekwa. Umeelewa? George, mpigie simu. Uko wapi George? Mwambie sasa hivi nani wa TARURA? Mwambie huyu mtendaji mkuu wa TARURA, huyu hapa hana nafasi hiyo tena. Akitaka atampeleka katika halmashauri yote kama Buhigwe, kama Kakonko, kama wapi. Sawa eh? Umpeleke sababu si uko jiji hapo unaona mambo yako mazuri zaidi. Eh? Una sabotage kazi ya Mheshimiwa Rais eh? Sasa naomba nikwambie kwamba funga virago vyako. George mpigie simu, sitaki watu wa upuzi hapa. Umenielewa? Sitaki mambo ya masiara katika kazi mimi. Mkuu wa wilaya, nimemaliza kazi yangu hapa.
Maswali mengine jiongeze mwenyewe.
Yanayopatikana kwenye samaki na mimea kama vile parachichi, karanga, zeituni, ufuta na alizeti. Endelea kuchukua tahadhari za mtu mwenye maambukizi ya virusi vya korona kama ilivyoshauriwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Watoto.
Barabara wapi?
Kwa mtu mwenye magonjwa sugu yasiyoambukiza, endelea.
Baadaye tuangalizie tukupe hapo uweke.